Also, one very, very important.
Okay. Okay.
I am a driver only.
So missionaries.
Wewe ni mastava? Tayari superior ashaenda kule kuvaa. Avalia hapa. Hakuna makaa. Father aliwaambia mbebe? Father aliwaambia? Okay, ndio.
From where? From there.
Sasa Father, unasema nini kuhusu leo?
Leo ni siku muhimu sana kwa sababu sisi kama STC tunakuwa na graduation yetu ya kwanza. Na kwa kawaida sisi kama Spiritans tunaanzia na kumwomba Roho Mtakatifu atuongoze, na tunaanzia na misa inayoanzia baada ya dakika 10 hivi, saa 3 kamili tutakuwa tunaanzia procession, inaanzia administration block, na tunaingia wote kwa shangwe kwa sababu shule imeadhimisha siku ya kwanza kupata graduates wao wa kwanza, na tuko na ndoto kubwa, na tukiendelea hivi nadhani tutaenda na tulenge juu zaidi. Kwa hivyo ni kuwakaribisha wote na kuwaambia mambo iko sawa na mbele Roho ametuongoza. Asanteni sana.
Labda kwa kifupi tu, baada ya hii siku ya mafahali wa kwanza kabisa katika chuo hiki, ndoto inaweza kuwa nini?
Ndoto ni kwamba tunalete vijana ambao wamejiandaa kufanya kazi, vijana ambao wako tayari pia na utendakazi na mambo ya integrity ambao wameiangalia, na kukuwa wa kwanza inamaanisha wametuwekea standard zetu juu. Kwa hivyo ni kwamba wanajiandaa kuingia katika kazi. Wengine already wako katika kazi cause tulikuwa tunafanya 100% transition. Wale ambao hawajapata kazi ni wachache, lakini with this beginning tunajua tutafikia malengo ya kuproduce watu ambao sio wa kutafuta kazi bali wa kutengeneza kazi pale nje. Kwa hivyo graduation ya leo ni mwanzo wa mambo mazuri ambayo yanatendeka kila siku.
Okay, as we graduate, maybe may you please tell viewers or followers what is really taught here? What are the courses?
We teach different schools actually. We have building and construction with plumbing, construction in masonry, woodwork and all that. We have also welding department where we do welding, and some of the things that we have welded are being presented and showcased here. Our old school has been, the welding, the windows and the doors have also been made here. So today we have the school of electrical and wiring. They have done wiring for ourselves and people are graduating today. We have hospitality with the catering department, and we have bread made from here, Spiritan bread. So we are just having so many things today to achieve and to pray for that.
Okay, thank you. I wish you all the best as you begin with the Mass. May God bless us and bless the graduation.
Barikiwe sana.
Asante.
Haya.
Yeah.
Ingieni basi na karibuni, karibuni.
We are going. So nyinyi ndio mna graduate leo?
Yeah.
Labda mtuambie majina yenu na mtuambie mnajisikiaje.
Hamdana. Nimefanya cosmetology. Tunasikia furaha juu tumegraduate na pia tumepata skills poa kutoka STC, yani Spiritans Technical College. So tuna encourage, unaweza kuja tu STC.
Haitasikika. Ingia tu hapo.
Haya, liturgical dancers. Ni sawa sawa, eh?
Yeah.
Hao wakiingia na mafadha wakiingia, You can find a space hapa tukae nyuma.
Yes, sir.
Sawa sawa, eh?
Yes, sir.
There will be a space here. Liturgical graduates. Anzeni kujipanga hapa.
Na kwanza kabisa kuwakaribisha ninyi nyote katika hii misa ya shukrani, misa ya shukrani siku ya leo. Na kwanza nichukue nafasi pia kutambua na kukaribisha ya shukrani siku ya leo, na kutambua pia na kukaribisha wazazi ya hawa our graduates. Tunawakaribisha mjisikie nyumbani kwa hii misa ya shukrani. Na nachukua nafasi hii kukaribisha mapadri wenzangu na watawa kama wapo, wengine wako njiani, na pia nakutambua Father Paroko Father John Mujuri na wageni wetu walioalikwa wakiongozwa na chief guest ya siku ya leo, Madam Mary Mweni Mbiki. Makofi. Na mwisho kabisa, mwisho na chukua nafasi kukaribisha our guest of honor and our main celebrant, Reverend Father Fred Elima Wafula. Superior yetu, Superior ya Holy Ghost Fathers Kenya mzima na South Sudan, ili akuongoze. Tunakaribisha kwanza, karibu sana Superior, na sasa nakualika ili uongoze katika hii misa takatifu, misa ya shukrani. Karibu sana Superior yetu, padre wetu, utuongoze katika misa.
Mwimbieni na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Daima mshukuruni Mungu Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tumsifuni Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi ni furaha kubwa sana kwetu sisi wote tuliofika hapa siku ya leo kwa hafla moja kuu katika shule yetu ya Technical School, ambapo tunashukuru Mungu kwa yote ambayo ametutendea sisi. Ni hafla ambayo wenzetu watahitimu katika masomo yao ya kiufundi ili waweze kwenda kule nje na kuwahudumia wengine, na ndiyo sababu tuko hapa sisi wote. Chaplain amekaribisha wote, na mimi nawakaribisha katika hii ibada maalumu ambayo ndiyo chanzo cha maisha yetu kama Wakristo, ili tuweze kumshukuru Mungu. Shukuruni Bwana kwa kila jambo. Shukuruni Bwana kwa kila jambo. Basi tuko hapa kushukuru kwa ajili ya shule yetu ya kiufundi, kwa ajili ya wenzetu ambao wamehitimu, kwa ile hatua ambayo wamepiga, ili tuweze kuombea siku ya leo ya kwamba hawajahitimu tu, bali Mwenyezi Mungu amewawezesha kuifika pale ambapo wamefika. Basi ndugu zangu, tuungane pamoja katika sala tuwaombea wote ambao wamewasaidia hawa wenzetu kuweza kufikia hilo lengo. Tuwaombea wazazi wao ambao wamewawezesha kuwa hapa, kuwaombea wale wafadhili ambao wameweza ya kwamba kuwe na chuo ambacho kitawasaidia katika mafunzo kama hayo, kuwaombea wale ambao ni stakeholders wanahusika katika kuijenga na kufanya kwamba hii shule iendelee vizuri. Na tuombee hii siku ya asubuhi ya kwamba Mungu aweze kutuelekeza iwe njema, na wale wote ambao wamefika tuweze kuwakabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru katika Tumwendee Mungu katika kumwomba msamaha ili tuweze kuadhimisha hii ibada takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Kwa maana namuomba Maria Bikira daima, malaika na watakatifu wote, ninyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa Tuokoe na maovu yote, ili tukutumikie daima kwa furaha. Kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao, anayetawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha kwanza cha Wafalme. Siku zile Mfalme Sulemani alisimama na kuwabariki mkutano wote wa Israeli, akinena kwa sauti kuu, "Na ahimidiwe Bwana Mungu aliyewajalia watu wake Israeli kustarehe kama vile alivyoahidi. Bwana Mungu wetu na awe nasi kama alivyokuwa na baba zetu, asituache wala asitutupe. Aivutie mioyo yetu kwake, ili tupate kuenenda katika njia zake na kushika amri zake, sheria na kawaida zake alizowapa baba zetu. Na maombi haya niliyoyatoa mbele za Bwana Mungu wetu yakae mbele ya uso wake usiku na mchana, ili aitetee haki ya mtumishi wake na haki ya watu wake Israeli kadri ya uhitaji wao wa kila siku. Kwa namna hii watu wote wa ulimwengu wajue ya kuwa Bwana peke yake ni Mungu, wala hakuna mwingine. Na mioyo yenu imwelekee Bwana Mungu wetu daima na kwa ukamilifu, mkienenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo siku ya leo. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Ee Bwana, nitalisifu jina lako daima na milele.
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 Kwa kuimba.
Ee Bwana, nitalisifu jina lako daima na milele. Nitalisifu jina lako
Ule Yesu alikuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikutana mpaka kati ya Samaria na Galilaya. Alipoingia kijiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye. Wakasimama mbali kidogo, wakapaza sauti wakasema, "Yesu Mwalimu, utuhurumie." Alipowaona akawaambia, "Nendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Tazama, njiani wakatakasika. Mmoja wao alipoona ameponywa, akarudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa, akamwangukia kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, "Je, sio wote 10 waliotakaswa? Wale 9 wako wapi? Hakupatikana mtu aliyerudi kumpa Mungu heshima ila mgeni huyu?" Akamwambia, "Simama, nenda, imani yako imekuponya." Injili ya Bwana.
God is good and all the time. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi tuko hapa kumshukuru Mungu, tuko hapa kutambua uwepo wa Mungu katika maisha yetu, na katika maisha yetu kuna kitu kila mara lazima mshukuru Mungu. Tunajua kwamba kuna wale labda kila siku ni kulalamika, na haswa katika maisha yetu mara nyingi tunaangalia upande wa giza badala ya kuangalia upande wa mwanga. Upande wa giza ni pale ambapo kila siku unalalamika, kila mara unalia, kila mara unaonyesha vidole kwa sababu ya maisha yaliyo magumu. Tunajua kwamba hasa katika nchi yetu kutana kila mmoja anasema maisha ni magumu, magumu. Tunalalamika, hata mimi nalalamika, nasema tunahangaika sana, maisha ni magumu, maisha ni mazito, lakini vile vile ni vizuri kila mara uangalie kile ambacho hata wakati ni mgumu Mungu ameweza kusimamia, na ndiyo sababu wakati huo tunasema asante Mungu. Tunasema nini? Asante Mungu. Tuko hapa kwa ajili ya wanaohitimu katika chuo chetu cha ufundi cha Roho Mtakatifu kusema asante Mungu. Nasema asante Mungu kama chuo iliyoanzishwa tuseme miaka 3 iliyopita, na baada ya miaka 3 tuna furaha kubwa sana kusema asante Mungu. Na katika maisha yetu tukishukuru, mara nyingi tunamshukuru mtu, si ndio? Ama tunamshukuru Mungu. Sisi ambao ni Wakristo tuna njia tofauti tofauti za kushukuru, tuna njia tofauti tofauti za kusema asante, lakini sisi ambao ni Wakristo tunamshukuru mtu na kumshukuru kwa kupitia kwa Mungu, na haswa katika ibada kama hii. Najua kwamba hawa nao ni timu, labda kuna wengine wakitaka kumshukuru Mungu wamemshukuru Mungu katika njia nyingine, kwa kwenda kusema wacha niende mahali nikapatie mwili wangu pole, nijipe raha. Baada ya miaka 3, baada ya kuhitimu maisha yangu, sina haja ya kwenda kwa kumwambia pole, lakini mimi kama Mwambia Mungu asante kwa kujipa raha mimi mwenyewe. Unasema hivyo, jipe raha wewe mwenyewe. Lakini ukienda katika hiyo njia ya kumshukuru Mungu kwa kujipa raha wewe mwenyewe, utaenda kinyume, kwa sababu kushukuru Mungu ni muhimu sana, na kushukuru wale wote kwa kupitia haswa kwa njia ya taratibu ya Ukristo ya misa takatifu. Na ndio sababu sisi kama wana ufundi wa Holy Ghost Fathers tunaanza na misa takatifu ili kushukuru Mungu kwa yale yote ambayo ametutendea. Na sio Mungu tu, Mungu amepitia kwa watu tofauti tofauti. Mwambie wazazi asante Mungu. Wamepitia katika wafadhili. Wengi wetu kuna wale ambao wamesaidiwa karo ya shule ili tuweze kumaliza hii shule. Ni muhimu siku ya leo uombee yule ambaye alikusaidia katika shule, umwambie asante katika Kristo. Kuna wale wengi ambao wamehusika katika kujenga hii shule, na ndio sababu siku ya leo tukishukuru katika hii misa tuwakumbuke wale ambao wamehangaika katika hii shule, hasa wale wakurugenzi, Father John wangu ambaye amekuwa kipaumbele sana katika hii kazi ya kuendeleza hiki chuo tunachosherehekea siku ya leo. Mwambie asante Father. Asante Father. Tuangalie wale wote ambao pia kuna deacon hapa ambaye amekuwa akiwa kipaumbele wakati chuo kinaanza, ambaye ameweza kusema kwamba mimi nitakuwa kipaumbele kusaidiana na mapadri wa hapa ili chuo chetu kiendelee. Siku ya leo ni siku ya kumwambia asante Shemasi. Sema asante Shemasi. Najua Nitima amekuwa ngumu kwenu, nataka kusema asante, lakini amekuwa ngumu kwenu ili muweze kufikia pale ambapo mmefikia, si ukweli? Mpigie makofi. Na kuna wengi ambao walikuwa wanakaa nyuma, behind the curtains, behind the scene, wale ambao wametujengea shule na hawako hapa. The Ministry of Education wamehusika katika hii mambo. The chief guest najua kwamba amekuwa kipaumbele katika kuangalia kwamba hii shule yetu inaendelea vizuri. Siku ya leo shukrani kwake, shukrani kwao ambao wameweza kusaidia katika hii shule. Tuweze tunaposherehekea kuhitimu kwetu ama mafanikio yetu, tuweze kuangalia sio sisi tu, uangalie yule mwingine ambaye alitusaidia katika kufikia kile kiwango ambacho umefikia. Hivyo basi pata baraka katika yale yote ambayo Mungu amewatendea. Hivyo basi kila kitu ambacho Mungu anakutendea, tafuta baraka, tafuta baraka. Ni katika baraka yake Mungu tunaweza kuyatenda mengi katika maisha yetu. Ni katika baraka ya Mungu ili tuweze kufikia ile chanzo, ile lengo ambalo tumefika. Hivyo basi ukimshukuru Mungu, ujua kwamba pia hiyo ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Katika kushukuru Mungu kuna mambo muhimu sana ya mkazo, na hiyo inakuja katika somo tunalosikia leo ambalo tunaambia kwamba hawa 10 walikuwa wakoma. Hawa 45 ambao wako humu miongoni mwetu, kabla hawajakuja Holy Ghost Technical College, Spiritan Technical College, walikuwa wako wakoma. Hakuwa wanajua kitu juu ya ufundi, hakuwa wanajua kushona, hakuwa wanajua plumbing, hakuwa wanajua kushona, walikuwa na nini? Koma. Ignorance of the skills. Ni kama hawa 10. Na unapoamua ya kwamba utaenda Holy Ghost Schools, ulienda kutafutia kwamba ule ukoma wa skills, wa kimawazo, wa kitalanta ambayo unayo uweze kuponywa, uweze kuona zaidi. Na hiyo imefanyika kwako siku ya leo, ya kwamba ule ukoma ulikuwa nao kama kijana, ambapo ulikuwa hujui kitu chochote juu ya ufundi, leo unasherehekea ya kwamba Waliweza kusema kwamba wacha twende tufanye kazi. Sisi tunaombea kwamba kama wahitimu sasa ukoma wenu umeondolewa, basi tunapohitimu na kushukuru Mungu kwa kurudi kwake, tuweze kufanya ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia katika masomo mliyohitimu. Basi jiulize wewe ambaye umehitimu, wewe ambaye siku ya leo unaenda kupata kile cheti, utakitumiaje ili kuweza kumsifu Mungu? Utakitumiaje ili daima uwe mtu wa shukrani? Utakitumiaje ili kuonyesha kwamba kweli Mungu ametenda mema katika maisha yako? Ni jambo moja tu ambalo unaweza kufanya, yule aliyerudi mara kwa mara katika mafanikio yako, katika kile ambalo Mungu amekujalia, mara kwa mara kurudi kwa Mungu, kama yule aliyerudi ambaye alitambua kwamba Mungu ameniondolea ukoma, Mungu ameniondolea ambaye ni maovu katika maisha yangu, basi wacha nirudi kwa Mwenyezi Mungu niseme asante. Kwa hivyo hiyo shukrani unayosherehekea siku ya leo sio leo tu, bila shaka naomba ya kwamba utapata ajira, na hiyo ndio sala yetu siku ya leo, ya kwamba katika ile knowledge, ile skill, Mungu akufungulie njia upate ajira. Unapopata ajira, rudi tena kwa Mwenyezi Mungu useme asante sana, kama yule mkoma aliyerudi. Na usipopata ajira katika ile kazi utakayofanya, kwa sababu tayari kila mara unapotenda kazi yoyote, kwa sababu kazi ya ufundi ni kazi ya kuweza kujitafutia jinsi utafanya kazi, self-employed work, do it yourself. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuweza kuhudumu kama mwanafundi, kama cherehani, kama wewe ni plumber, uweze kurudi kwa Mungu ya kwamba nilifunguliwa macho, niliponywa ukoma, na sasa hivi niko tayari naendelea kufanya kazi na Mungu. Uweze kumshukuru Mungu daima. Tunaambiwa kwamba huyo mkoma aliyerudi kuna sio kumshukuru Mungu tu, sio kusema asante tu, nasema alinyenyekea, alienda alilala chini ya magoti kwa miguu ya Kristo. Na wewe unapohitimu sasa useme ya kwamba basi mimi wakapata kuponywa, wakapata nguvu tofauti, lakini wakasahau ya kwamba katika haya yote nisisahau kumwambia Mungu asante, kwa sababu walikosa unyenyekevu. Je, wewe ambaye umehitimu katika hii shule ya ufundi utaonyesha kwamba utakuwa mnyenyekevu katika yote ambayo utayafanya baada ya hapa? Utaweza kuonyesha Mungu katika kazi zetu ambazo tunafanya mwingine. Mara nyingi tunaongozwa na pesa, tunaongozwa na mshahara, tunaongozwa na kutaka pesa nyingi, lakini ningeomba wale wahitimu wachukue nafasi ya kwamba utaweza kushukuru Mungu hata kwa kujitolea katika ile skills, katika ile knowledge, katika ile, ili uweze kufanya bila pesa. Na hiyo ndiyo shida ya wakati huu, ya kwamba wengi wetu hatujitolei. Ukijitolea katika kazi zako, katika ile nafasi utakayopata, basi Mungu atakufungulia zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tujifunze, tuwe kama huyu mmoja aliyerudi akajitolea kwa Mwenyezi Mungu, na tunaambia kwamba imani yake ilimponya. Maanake alipatiwa nguvu zaidi na akaweza labda kupata zaidi kuliko wale tisa ambao hakuweza kujitolea na kurudi nyuma na kunyenyekea, kwa sababu kunyenyekea ni kujitolea. Hivyo basi, katika somo la leo, katika kushukuru Mungu, tuwe tayari kujitolea katika Ile ngazi ambazo tumehitimu katika ile kazi tunayoifanya, ili katika haya yote Mungu aweze kutubariki zaidi. Yule bwana aliyerudi katika ukoma ameponywa, alibarikiwa zaidi, aliongezewa zaidi kuliko wale tisa ambao walienda wakasema basi naweza, na hiyo ndio basi. Tuombe Mwenyezi Mungu siku ya leo, tunapomwendea Mungu kwa unyenyekevu, tukimuomba na tukimshukuru katika yote anayotusaidia katika maisha yetu, tuwe wanyenyekevu, tuwe tayari kurudi nyuma. Na hii shule kila siku nafikiri itatuhitaji. Je, utarudi na kuisaidia shule iliyekupa ile knowledge ya kufanya unayofanya? Utarudi na kusema, mwalimu, asante sana kwa kuniwezesha kufika hapa. Utarudi na kusema, kama hungekuwa wewe nisingekuwa hapa. Mara nyingi tunasahau sana sisi wana Holy Ghost Fathers au Spiritan Priests ama congregation, tunayo historia kubwa ya mashule ambayo tumejenga katika hii nchi, na mara nyingi nasikia huyu bwana ambaye amehitimu ni mwana Holy Ghost, alipitia katika shule za Holy Ghost. Huyu rais alisoma katika shule ya Holy Ghost. Huyu mwanahabari alisoma katika shule ya Holy Ghost. Yule mwogeleaji mkuu amesoma katika hii shule ya Holy Ghost. Tumeanza kucompile list ya wale ambao wamepita Holy Ghost na kuambia kwamba warudi nyumbani waseme asante. Msifu Yesu Kristo. Warudi waseme nini? Asante. Kumbuka kurudi na kusema asante katika nyumbani, hata nyumbani wazazi, kumbuka kurudi useme asante. Utakapopata ajira Nairobi, usiende sasa. Utakapopata ajira kule Mombasa, kumbuka wazazi wako na kusema asante. Na wengi wenu na uhakika mtapanda ngazi zaidi. Msisahau pale ambapo mlipitia, msisahau wazazi wenu, msisahau wafadhili wenu, msisahau shule yenu, msisahau Holy Ghost Fathers ambapo mmepitia. Kila mara rudi useme asante sana, na hiyo ni muhimu sana. Unaporudi kila mara ukisema asante sana, basi baraka ya Mwenyezi Mungu inaongezeka, na ndiyo sababu huyu bwana baraka yake iliongezeka. Akamwambia, simama, nenda, imani yako imekuponya. Unaponywa zaidi. Hao wengine waliponywa tu kimwili, lakini huyu aliponywa katika mawazo yako. Mawazo yake yalibadilika, mtazamo wake ulibadilika. Labda wewe umehitimu tu kwa sababu ya kazi, lakini hata mtazamo wako katika hiyo kazi ambayo umehitimu iwe mtazamo ya kujitolea, sio mtazamo wa kutafuta marupurupu na kazi tu, sio mtazamo wa kutaka tu, bali mtazamo wa kusema ninafanya hivi kuchangia katika huduma ya jamii, katika kubadilisha kijiji chetu, katika kubadilisha nyumbani kwetu. Ikiwa mtazamo wa pesa, utapata pesa, utaitumia isivyopaswa, basi utaenda upotelee huko. Lakini ukijitolea na mtazamo huo wa kijumla, mtazamo pia wa kuamua kwamba Mungu ndiye amekuwezesha, bila Mungu yote hawezekani, basi ule mtazamo utakufanya uwe mtu wa muhimu sana. Utaenda kwa sababu una imani. Hivyo basi, katika kazi zetu zote, sisi ambao tunafanya kazi, sisi ambao tumehitimu katika nyanja tofauti tofauti, tujue ya kwamba bila imani, hata kama wewe ni profesa, hata kama wewe ni nani, bila imani bado hutaponywa. Uwe na mtazamo tofauti.
Kwamba ni mtazamo wa Mwenyezi Mungu, nimeponywa sio kwa sababu ama nimehitimu sio kwa sababu ya nguvu zangu, nimehitimu kwa sababu ya nguvu ya Mwenyezi Mungu iliyepitia watu tofauti tofauti ili tufikie katika lile lengo la siku ya leo. Ndugu zangu, basi tuendelee kumwendea Mungu, kumuomba mara kwa mara, ili katika yote ambayo ametuwezesha kuna kitu ambacho unafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mshukuru katika yote ambayo ametuwezesha siku ya leo. Wazazi wakiwashukuru watoto wao kufikia katika hilo lengo. Hiyo mzazi mwambie mtoto asante. Mara nyingi pia anamaliza shule demand so much mpaka anashangaa. So tuendelee kushukuru na Mungu tuwaombee ili tuweze, oh, nilipoteza pesa yangu, niseme nilipoteza pesa yangu. Kuna kitu Mungu amefanya kwa mtoto yako. Mshukuru kila mara. Na nyinyi vijana mnaohitimu, washukuru wazazi wao wenu kila mara. Ndugu zetu, washukuru wale wote ambao wanachangia katika kubadilisha maisha yetu. Na hayo maisha yanapobadilika, yabadilike kwa sababu Mungu yu miongoni mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Sala zenu.
Prayer for Church. Loving Father, we pray for your holy church, that it may continue to shine as a light in the darkness, proclaiming your truth, love, and mercy to all nations. May the church remain faithful to your teaching, standing firm in the face of trials and challenges, and leading many souls to salvation. Strengthen its leaders and members so that they may be instruments of peace and grace in the world. Lord, hear us.
Prayer for graduates.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.